Kisha akasema walaqad sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu inna min abarri albirr an yaburra arrajulu ahla wuddi abihi. Mmemsikia Mtume anasema katika wema uliopitiliza, wema mkubwa ni mtu kuwafanyia wema marafiki wa baba yake. Unasemaje kuhusu haya mambo? Wewe humfanyii wema babako, utakwenda kumfanyia wema rafiki wa babako, utakwenda kumfanyia wema ndugu wa rafiki wa babako. Umar, Abdullah bin Umar anamfanyia mtu ambaye baba yake bado, anasema hii ni aina ya silatur rahim wal aba'u fil qubur, ni aina ya kuunga koo na wazazi wamekufa. Sisi wazazi wetu wakishakufa sasa, alhamdulillah ameshaondoka. Kizee kwa kina roho ya paka kile hakifi tukarithi, lakini sasa nitapumua. Alikuwa anatutesa mwanamke yule. Yaani kila kukicha unatamani Israeli atatembea lini nyumbani mtaa ule, amchukue mamako, amchukue babako, upumzike nawe. Kila siku tu analeta listi, Ramadhani ndo kabisa, talabati hazishi. Ya Rabbi, utamchukua lini mzee huyu nipumzike na mimi? Huna radhi. Si lazima baba akwambie siko radhi na wewe. Hayo maneno unayoyasema tumekosa radhi, kwa sababu Qur'an inasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Usiwaambie hata i, usisikie hilo i, m, a, zote hizi zisisikike kwa wazazi wako wawili.